Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kiungo mchezeshaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama pamoja na mwenzake Jonas Gerald Mkude hatimaye wameweza kurejea kwenye majukumu yao ya kawaida katika klabu ya soka ya Simba Sports Club baada ya kusamehewa ama kumalizika kwa masakata yao yale ya nidhamu ambayo yalikuwa yakiwakabili ndani ya klabu ya soka ya Simba. Katika mazoezi yaliyofanyika leo kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam katika maandalizi ya kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC utakaopigwa tarehe 23 siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Taifa, wachezaji hao wameonekana wakitrain ama wakifanya mazoezi pamoja na wenzao kwenye dimba hilo la Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam. Hii ni kumaanisha kwamba masakata yao ama lile suala la nidhamu ambayo yalikuwa yakiwakabili ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club yameweza kumalizika na hivyo wako huru sasa kuweza kuendelea kuitumikia klabu yao hiyo pendwa kabisa ya Simba Sports Club. Kama tunavyofahamu, wachezaji hao wa klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kufikishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu hiyo baada ya kudoge ama kutopatikana kwenye michezo miwili ambayo Simba Sports Club iliweza kushiriki. Hapa nauzungumzia mchezo dhidi ya Kagera Sugar uliopigwa kule Kaitaba mkoani Kagera pamoja na mchezo dhidi ya Biashara United. Kwa hiyo wachezaji hawa waliitwa kwenye kamati ya nidhamu kutokana na taarifa hiyo ya kukwepa safari ya kwenda kanda ya Ziwa ambapo Simba Sports Club ilikuwa na michezo hiyo miwili. Lakini pia sambamba na wachezaji hawa kuna beki kisiki Erasto Edward Nyoni pamoja na beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia klabu ya soka ya Simba Sports Club, hapa namzungumzia Gadiel Michael Kamagi, nao pia wanatarajiwa kujoin ama kuungana na kikosi katika mazoezi ya siku ya kesho atakayofanyika kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Hii ni kumaanisha kwamba wachezaji wote ndani ya Simba sasa wataungana kwa ajili ya kutengeneza ile dozi safi ambayo watacheza dhidi ya Azam katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hiyo siku ya Jumatano pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa njema zaidi kwa wanasimba na wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ukizingatia kwamba wachezaji hawa wamekuwa ni muhimu sana kwenye kikosi, lakini pia umekuwa ni vipenzi vya wanasimba ukizingatia performance yao ndani na nje ya uwanja. Ukizungumzia mtu kama Clatous Chama ambaye amekuwa kwenye influence ya matokeo ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia pamoja na kuwa amesimamishwa katika klabu ya soka ya Simba, aliweza kuperform sana kwenye mechi ya kimataifa iliyohusisha timu ya taifa ya Zambia na akaweza kufunga bao moja. Lakini the same kwa mtu kama Jonas Gerald Mkude ambaye pia ameonyesha uwezo mkubwa sana wakati Tanzania ikifuzu kwenye michuano ya CHAN kule nchini Sudan baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1, lakini pia Erasto Edward Nyoni akiweza kuifungia timu kwenye mchezo ambao ulikuwa very crucial kule nchini Sudan na kuweza kuisogeza timu kwenye hatua ya kufuzu michuano hiyo mikubwa kabisa barani Afrika ya CHAN. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wa muhimu sana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na mwalimu Patrick Aussems hata mara ya kwanza akihojiwa kuhusu kukosekana kwa wachezaji hawa ndani ya kikosi chake alikuwa hafurahii kutokana na masuala hayo jinsi ambavyo yanaendelea, lakini so far kwa sababu yalikuwa chini ya uongozi na kamati ya nidhamu akawa hana lolote la kusema kuelekea masakata haya yalivyokuwa yakizunguka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hii ni taarifa njema zaidi kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwa benchi la ufundi kwa ajili ya kuona jinsi ambavyo wanaweza kujiandaa na kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC ikiwa timu iko kitu kimoja, na jinsi ambavyo mwalimu ataweza kufanya machaguo yake na kuona jinsi ambavyo anaweza kutafuta pointi tatu katika mchezo huo muhimu kabisa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaopigwa siku ya Jumatano dhidi ya Azam FC, au sio? Furaha imezidi kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, wanasimba wengi wakiwakaribisha wachezaji hawa katika mazoezi na kuona jinsi gani ambavyo wamefurahishwa kuelekea game hiyo dhidi ya Azam, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo wamerudi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hakuna mshabiki yoyote wa Simba ambaye alikuwa anafurahia matukio haya yanavyoendelea ama tetesi hizi zinavyoendelea. Utakumbuka kuwa hizi ni tetesi ambazo zilianza kuvuma kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vituo mbalimbali vya radio.
Na vituo mbalimbali vya vyombo vya habari viliweza kuwa vinaripoti taarifa hizi ambavyo walikuwa wakichafua klabu ya soka ya Simba, wengine wakisema wachezaji hawa wana madai makubwa, wengine wakisema wana malimbikizo ya mishahara ndio maana wameamua kugoma, wengine wakihusisha kabisa zile signing fee ambazo wakisema walikuwa hawajalipwa kutokana na hizo ndio maana wameamua kugoma katika klabu ya soka ya Simba. Lakini swala hili la kuweza kumaliza na kuona wachezaji hawa wakirejea kwenye mazoezi ya klabu yao ya soka ya Simba inathibitisha kwamba zile tetesi zilikuwa ni za uongo, na jinsi ambavyo waandishi wengi wa habari walikuwa wakiripoti ilikuwa ni kuichafua klabu ya soka ya Simba. Lakini so far leo imethibitika baada ya wachezaji hawa kurudi kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Simba, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo timu inaweza ikawa imevurugwa kisaikolojia kutokana na taarifa mbalimbali ambazo Simba yenyewe ilikuwa haitakiwi kuwepo kwa taarifa hizo kutokana na jinsi ambavyo mifumo ya kuendesha taarifa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa mfano, sakata hili liliweza kuripotiwa ndani ya klabu ya soka ya Simba baada ya tetesi kuwa nyingi mitandaoni, walitoa ile barua katika posti yao ya Instagram katika klabu ya soka ya Simba kwamba wachezaji hawa wameitwa katika kamati ya nidhamu. Simba walikuja kupost posti hiyo kwenye ukurasa wa Instagram. Kama utakuwa unafuatilia wewe utakuwa ni shahidi. Lakini mpaka wachezaji hawa wanarudi mazoezini leo, hapa namzungumzia Jonas Mkude pamoja na Clatous Chama ambao wamerejea mazoezini leo. Klabu ya soka ya Simba haijaposti kwamba lile sakata liliisha vipi, ama wachezaji walifika kwenye kamati ya nidhamu, ama walifanya vipi, ama chochote kilichoendelea hapa katikati, hawajaweza kutoa taarifa hiyo. Hii inatoa mwanya kwa waandishi wa habari wasioitakia mema klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa tetesi ambazo pengine zingeichafua Simba ama zinaichafua Simba kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo so far channel za kutoa habari ndani ya klabu ya soka ya Simba zinatakiwa ziwe proper na watu wahakikishe kwamba mitandao ya kijamii ama zile channel kama YouTube channel ya klabu ya soka ya Simba ama Instagram account ya klabu ya soka ya Simba zinafanya kazi kiuweledi na kutoa taarifa sahihi kwa wanasimba. Ukizingatia ukurasa wa Instagram wa Simba una followers zaidi ya 950,000. Hao ni watu ambao wanatarajia kupata taarifa na updates za klabu ya soka ya Simba kila siku ambavyo zinaweza kujiri, lakini unakuta ile page ya Instagram mara kadhaa hazina post ama zinakuwa na posti nyingine nyingine, lakini sio taarifa za klabu ya soka ya Simba. Hii inatoa mwanya kwa waandishi wa habari ambao sio weledi kuweza kuichafua klabu ya soka ya Simba, au sio? Mimi nikiwa fika hapo nakuwa sina la ziada, hebu niachie comment. Wewe umepokeaje taarifa hii ya wachezaji hawa kuweza kurejea katika kikosi cha Simba Sports Club? My name is Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.